Mimi tangu saa hizo namsubiri haji, mimi naanza kula. Maana yeye sijui anafanya nini. Kaka tu nani yake hapo. Atakuja atakula. Akutaka nataka nivishe vyote.
Haya, kula vyote. Haya, unasemaje?
Nitakula tu.
Ehe, unasemaje?
Mbona kwa ukali sasa?
Nasikia tu maneno huku unasema sema, sasa nikaona nikusikilize. Eleza unayosema.
Maana nimekuita sio basi kwa hivyo kwa ukali. Ungechukua bakora kabisa kwa kanipiga tu.
Haya, mke wangu nakujua kitu.
Bila kutizama.
Ehe.
Kuchukua juisi kula kaanza kidogo.
Haya, leta maneno.
Sasa mimi nikaa nimefikiri mume wangu.
Mhm.
Unaona kule kwa mtoto hatujienda.
Bahati eh?
Tangu alipoolewa.
Kweli hatuja. Kweli.
Naona hatujienda, hatujapita.
No.
La pili, yule ndugu yangu ndo kaja kutoka Dar es Salaam.
Yule yule Islama? Aha.
Na yeye siku ya harusi alikuwa hayupo.
Kweli.
Hala hatukumpelekea habari. Na hayo yote uliyotaka wewe.
Ala, riziki ishakuja tena usiweke weke bwana. Aha.
Lakini ile ya nini? Siku hiyo kuposa, siku hiyo kuolewa, vipi tena vipi itakuwa?
Eh, bwana we, mambo ya siku hizi wakati ule ule ukipata pale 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 ukamate. Sasa nafikiri tuchelewe tena mara mtu anaghairi, haya tutafanya nini? Kwa hivyo wakati siku ile mambo yote yamalizike.
Basi ndio hivyo sasa. Mimi sitaki kesho wala kesho kutwa, maana wewe nakujua. Nitakuja kuniambia ngojea, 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 siku zinakwenda. Kwa hivyo leo twende.
Basi tutafanya nani safari tutakwenda leo.
Ngoja kwanza bwana eh. Wewe. Weka we, weka we, weka.
Ah, sitaki utaniumiza. Ushafanya mchezo tena.
Mama, tena ungenikata. Pete nzuri. Hii nimeipenda.
Hii je?
Hii Lakini ganzi hii akikuona nayo yule Moza.
Hii nzuri basi. Haya mume wangu. Kuhusu ile safari ya kwenda Arusha.
Safari ipi? Ile nilokuambia. Mimi kwambiaje darling? Manake mimi kwa mimi nikikwambia nakupenda, that means I love you from the bottom of my heart. Hiyo kwanza ujue. Usifikiri mema ndani ya moyo. Na mimi napenda vile slim body, basi unapotembea. Sasa hivi
Basi mimi kuna ile nyimbo moja ile imeimbwa hivi karibuni kaimba Mashaprala.
nini?
Ni raha wallahi raha kuwa na wewe raha.
Tukiwa pamoja sawa. Sasa nasemaje, safari unotaka? Mimi wewe unataka kwenda wapi umesema?
Arusha ngatazame wanyama.
Arusha. Basi Arusha kama unataka kusafiri bana, mimi tunaweza tukaondoka hapa tunakwenda zetu Nairobi, tunaunganisha Oman, Oman London. Maanake mimi safari zangu ndo za biashara.
Tufike mpaka Amerika bora Mungu.
Wewe uko tayari kwenda Amerika?
Niko tayari.
Basi mpaka Amerika tutakwenda. Mtu azungumzi na nini?
Karibu. Mama, karibuni mpite.
Kila nani mama. Wewe shikamo.
Marahaba, jambo,
Je, salama?
Kamoni jamani.
Je, salama.
marahaba.
Karibuni mkae.
Asalama.
Haya, salama.
Karibu, asalama.
Haya.
Naam.
Naam.
Asalama.
Tulifikiri majirani.
Karibu.
Mimi nasema hampo.
Tupo.
Nimepiga tunapiga hodi ndo ananiambia wapo au hawapo hawa.
Basi una hatuna wasiwasi. Tulikuwa tunazungumza habari ya nini? Ananiambia habari ya sijui mambo ya nini sijui, namwambia itikia hodi bwana. Sijui nini sijui nini. Haya, naam. Nini habari fanya?
Salama tu.
Bye baba.
Ujambo?
Habari za shughuli, mambo hamuonekanwi.
Asalama, alhamdulillah. Bwana tumeshughulika tu.
Eh?
Nakwambia mpaka tumekuja sie baba, sio
Tumezongwa. Tupo.
Eh?
vizuri.
Hana nafasi mamangu ya safari karudi juzi.
Tumeshughulika.
Usimtetee mumeo.
Eh?
Nimerudi juzi kweli ati?
Karudi juzi, hana nafasi.
Nimerudi juzi.
Ulikwenda wapi?
Juzi nimekwenda Singapore.
Ah.
Mimi siku hizi business yangu yote inakuwa Singapore. Hivi tusikufiche. Hapo mlipokuwa mnapiga hodi tunazozana maana tunataka kusafiri.
Ah.
Wiki inokuja hapa tunaaga kabisa tunaondoka. Yeye alitaka kwenda kutizama nini?
Wanyama Arusha.
Wanyama Arusha. Sasa nikamwambia Arusha kama nataka kusafiri tunakwenda zetu Nairobi, tuna rush to I mean nini somewhere Nairobi to Oman, Oman London.
Vipi baba?
Yani tutakuwa Nairobi kama transit.
Nasikia nini sijui
Sasa kule we wao sisi tena jamaa wanaweza waka connect, umeona? Halafu sasa asema anataka kwenda Amerika. Nikamwambia kama unataka kwenda Amerika basi it's all right, lakini itabidi to change flight tapofika Nairobi.
Ah.
Mimi mote humo ndo hizo ndo route zangu manake.
Ndio.
Mimi kwa sababu wenyewe tunafahamiana. Hamna matatizo.
Mama,
Nimebahatika jina limensibu.
jina limefika hilo. Eh? Tena bahati usiichezee hiyo, hiyo ndo bahati hiyo. Eh?
Fadha haitwi Bahati bwana.
Ah, anaitwa nani tena?
Anaitwa Lucky.
Ushambadilisha? Eh?
Oh, kizungu chao.
Milioni na milioni.
Lucky inakuwa Bahati.
Eh, basi tulifikiri milioni ati.
Ah, basi nikakumbuka milioni
Lucky.
Ah, kwa kizungu.
naona.
Ah.
Ah.
Nini habari lakini mama vipi hali yako?
Habari salama. Salama tu.
Salama, nashukuru.
Salama, alhamdulillah.
Si haba.
Eh.
Hebu kamletee zawadi yake mama. Mama naam. No, basi vipi babu?
Unaanza hata unijui nini wewe?
Babu nimempa gari.
Ah.
Lori.
Sina la kukwambia, kaja nyumbani.
Tabu imekuwa tabu kubwa, imekuwa tabu kubwa.
Anaambia una gari.
Huu mzigo wako.
Basi mawe. Oh,
Zawadi yetu ndio juzi.
Mzigo.
asante.
Eh.
Asante, unaiona?
Eh? Barabara.
Anakwambiaje babu?
Anaambia gari ya mawe utanunua.
Gari ya mawe. Umeona babu, mimi nimemwambia.
Aniuzie.
Anamtania tu huyo. Hawezi kumfanyia hivyo.
Sasa mama, hii zawadi yako. Halafu hapa kuna chukua hii si yako
Haya bwana, kamata basi.
Eh, ndio nimwambia kamata bwana.
fadha. Hii wewe unapoondoka
Tena kwa shingo upande.
Eh.
anataka, mimi nimekuja juzi nikacheki pale. Anasema jamani, fungueni taarifa habari. Nikaja nikamwambia Bahati Lucky, madha mbona hana radio? Basi ndo hii tumeinunua. Na fadha asivyo anaondoka, ununui radio vipi?
Asante babangu, umenizika.
Kama huna unanambia mimi radio hii tayari. Alafu mimi nitakapokuja nakuletea television. Television itakuwa yako, video itakuwa yako. Zote nitakuletea. Halafu nakwambia wiki inokuja mimi ndo nasafiri, tutaondoka na nani Lucky. Halafu wiki ya tatu ujitayarishe, tunakwenda Bombay.
Bombay.
Nataka nikuchukue pamoja.
Na mie.
Ah, unaanza. Haya vipi unaanza?
Na mie Bombay.
Sasa mama tena itakuwa
Eh. Eh.
Ah, mume wangu amegeuka ile hadithi ya kuku.
Vipi?
Eh.
Kuku hajafuga wanaanza kugombana, mavi yatatoa nani
Maana kikuu kama zawadi nayo utapata, mnunulie shati.
Ah.
Shati kwa Bombay.
Ah.
Basi sasa
Ashati sio sana redio, sio sana.
Eh.
sikiliza.
Na wewe.
Pasina matendo, unasikia Lucky? Wewe bora utaondoka na madha, tutakwenda pamoja.
Bora tumchukue, bora.
Au nani? Sasa father utakuwa huna mke. Mama tutaondoka naye.
Kwa heri.
Ah, bwana we.
Tutaondoka naye.
Haya, sawa, haya.
Tutaondoka naye. Wewe wiki inayokuja una mipango ya kwenda Bombay.
Haya sawa. Mipango yangu Bombay. Sawa.
Kule Bombay hii tena ujifundishe mambo ya Kemchoti.
Ah, tite, najua jua.
Sawa.
Eh.
Haya, inshallah.
Mi hapa nishaanza kufahamu Kiingereza, maana mume wangu saa 24 anazungumza Kiingereza tena.
Ala. Eh? Ndio tukakwambia siku zile usome zaidi, usome zaidi. Umeona mambo hayo?
Haya sasa
Haya bwana.
Haya.
jamani, tumekuja kukutizameni.
Naam. Barabara.
La pili, kuna mgeni kaja, ndugu yangu, mdogo wangu kutoka Dar es Salaam.
Ndugu yako. Ala, ye mkubwa, we ndo mkubwa. We ndo mdogo.
Ye mdogo Saumu anaitwa.
Sawa. Hatukuonana na shughuli yetu ndo father.
Ndio ilikuwa
Hii mama kaje
Sasa kwa hivyo nimesema nije nikwambieni kwanza kwa taarifa, alafu nije aje huyo mgeni.
Nani babu anakuja lini?
kesho.
Kesho anakuja kushinda? Basi sasa unafikiraga nini?
Bwana na yeye naona aje kesho.
Aje kesho? Sawa. Sasa na mimi wiki inokuja yote sipo.
Itakuwa uzuri.
Mimi nitakwenda Nairobi. Mnifahamu? Hii mimi kesho naondoka tu Nairobi. Sasa kule nita around about 2 days na hivi au ile telex imesema 3 days ha? 4 days au ngapi? Hujacheki pale?
Sijaangalia. Lakini naona kama
3. 3 days. Siku tatu. Sasa yeye atakuwepo hapa. Siku tatu atakaa na Kazija, mtamleta hapa hapa.
Mwanangu wakazija tena wote wachukue.
Kazija. Eh.
Sasa nyumba haina watu mama.
Ah, kule angalau anatusaidia kazi, tushakuwa vizee.
Mama sana kuja kunisaidia. Na mimi atanisaidia si.
Eh.
Sie.
Mama we. Basi okay, basi okay.
Eh, haya.
Si angalau tukipata homa yule
Eh.
Haya.
anatukorogea uji. Nyote mje huku.
Sawa. Sawa basi, all right.
Haya.
Basi haya, sasa yeye kama anaondoka mtamwambia aje, wiki moja anaweza akaja hapa akakaa.
Haya. Anaweza yeye mara moja mtapanga wenyewe.
Tena haya akija mwenyewe mtaelewana.
Haya, asante, asante.
Jamani, haya
Eh, sio kama
All right.
asanteni.
haya asante.
Karibuni
Haya.
Haya, asante sana
basi.
Asante baba, asante
bana.
Haya.
sana.
Okay.
Haya,
Haya,
Asante, asante.
karibuni.
tutaonana eh?
Tutaonana.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Thank you. Kafurahi eh?
Ah, sana.
Kafurahi. Sasa ile na pale nimemwambia Max maana wote wale tu ningesema TV na video vya mmoja ingekuwa zogo. Lakini huyu
Ingelikuwa ugu. Mama umetaja safari ya Bombe tu ha. Mama kataka kuangusha kivumbi.
Sasa sisi mimi naona sasa mimi naenda umepika nini?
Mmetayarisha chai na kuku.
Jana umenkera. Mimi nikikwambia pudding bwana pudding. Nakwambia upike pudding umenipikia custard. Halafu nimekwambia utumie zile zabibu nyeupe, umezitumia nyeusi.
Mimi sikia nipike nini ati custard.
Nini?
Sikusikia kama pudding.
Ala. Ah.
Mimi mume wangu kukufanyia hivyo utake kitu nkunyime.
Basi. Halafu kesho mimi nasema pasichinjwe mbuzi. Kwa sababu mbuzi ndo ana sauti yangu ishanibadilika. Na we
Kesho tutapika yule pweza.
Ah, sawa, all right. Twende, nyanyuka kwanza nikuone unavyotembea.
Tena tuka
The way how you are stepping majestically. Unaona kazi hiyo? Hapo ndo unaporusha. Wewe, ni unarusha roho bwana wewe.
Hodi.
nasikia kama hodi, sijui hodi huku. Hodi huku. Karibu.
Haya, asante mwanangu.
Hey, mama. Karibu.
Haya, asante.
Habari za siku.
Nzuri haya tu mwanangu, za kupoteana salama mwanangu.
Za kupoteana.
Habari za hapa?
Safi tu.
Hamjambo? Tusitupane mwanangu.
Tumetupana.
Mwisho umeolewa mwanangu, hata kuja kuambua nimesikitika. Maana mwanangu mwenyewe nimeadhimia nikufanyia kukufanyia, lakini wapi, imekuwa bahati mbaya kweli mwanangu.
Ndio mambo yenyewe yamekuwa hafla hafla mama.
Lakini mwanangu, nasikia umepata mumeo, ukae msikilizane mwanangu, maana nasikia mumeo unachotaka na usichotaka anakupa.
Hani hini hilo la kweli husemu.
Umestarehe mwanangu, na ndio huo uongo wenyewe. Mwisho jana mamako kaniambia mnataka kwenda Ulaya na mumeo, kweli
Tunaenda kama nchi nne hivi. Wao walitaka kugombana hapa hapa na baba.
eh?
Yeye kapewa zawadi ya redio.
Ah,
Kusikia yule anachukua akati amchukua bombe karuka na mie.
ndo hakutaka kustahamili wala si madogo.
Maana amegoka hadithi ya kuku.
Ah?
Huyo kuku hajanunuliwa wala hajafuga, anataka kugombana.
Eh. Aka
Walitaka kugombana hapa hapa.
Basi mwanangu, kae na mumeo msikilizane, na yupo mumeo.
Yupo. Ngoja nikakuitie.
Haya basi nimuone, si vibaya.
Haya.
Maana ndo bahati mbaya mwanangu.
Oh, paro. Naam, naam. Ye salama haba.
Makubwa leo nitayaona. Haya, nitamkua shikamoo au chechei?
Nitakuamkia shikamoo. Nitakuamkia shikamoo.
Utaniamkia shikamoo hii leo?
Ah, mimi manake hayo mambo ndo
Mbona haya mambo makubwa
lu ya ng'ombe na mwanawe.
eh?
Lu. Ah, ah. Sasa mimi sikuyajua, mimi sikujua haya mambo. Haya mambo mimi sikuyajua, na sasa hivi tuliopo labda pafanywe stahmala, umenifahamu?
Hii kweli, hii kweli. Hapana cha stahamala.
Ah, sasa mimi ndo nimejuaje mambo hayo?
La, juisi mpe mumeo,
Karibu juice mama.
Mpe mamako ziweke hapo hizo juice.
mpe mumeo anywe juisi mtoto.
Haya, mbona hivyo lakini naona zogo hamfahamiani. Kwani kimezidi nini mume wangu?
Ah ah.
Yaulize hasa nataka.
Ah, hayo mambo mimi hamna matatizo.
Kuja na juisi nkasusiwa, huyu mpe mumeo, huyu mpe. Sasa vipi alikuwa?
Ah, yeye ndo naona mimi manake mgeni kaja ndo anopewa juice. Sasa mimi nataka kutoka.
Sasa mimi nataka upewe juisi.
Sasa mimi nataka kutoka. Nasemaje, patapikwa kitu gani? Ndo muhimu cha kuzungumza sasa hivi.
Mimi nasema hapa kwa ugari kwa mchuzi wa pweza.
Ehe.
Na utuembe nyingi manake na hali yangu nilio, bora tupike ugari na mchuzi wa pweza.
Barabara. Ehe, sasa.
Maana jana tumepika wali kwa mchuzi wa nyama, leo tupike ugari na
Sasa
Hali gani alionayo? Nasema haupikwi, utapikwa wali wa biriani humu ndani, maana na mimi nina haki. Au kwa kuwa leo nishakuwa kibuda, sijui kwenda kula biskuti ya glucose na soda Fanta, au sijui pia kupaka hina.
hayo mambo mimi sifahamu. Unatuletea mambo, unatuletea mambo mapya.
Utayafahamu.
Yeke
Basi ninasema nitapikwa biriani, maana humu ndani ya nyumba ninayo haki.
haki gani bwana? Na huyu ndo mke wangu.
Huijui leo eh?
Sasa mimi nasemaje bwana? Midhali anasema panapikwa sembe, patapikwa sembe kwa pweza. Hii nishamaliza.
Sembe halipikwi.
Au amueni wenyewe. Mimi nakuja. Nyie amueni.
Mimi ninakwambia vipi, hapa patapikwa biriani. Au kwa sijui kupaka hina mie.
hasa mama tena yalikuwaje mambo ya soda, mambo ya glucose na mambo ya kupaka hina yalikuwaje?
Hayo hayajakuhusu. Hayajakuhusu, tizama lako.
Maana naona mageni.
Unataka ndani, hutaki tokomea.
Naona mageni.
Hodi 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 hodi.
Hodi huku.
Karibu karibu karibu. Naam, je, shikamoo babu.
Oho, babu. Marhaba, ni habari babu?
Salama, karibu.
Oho,
Shikamoo babu.
Naam.
Shikamoo baba.
mama ni habari.
Karibu ukae.
Salama.
Nzuri tu.
Vipi salama?
Salama.
Umefika lini?
Karibu babu.
Mimi nimefika baba toka juzi.
Asante sana. Je, babu ni habari?
Naam, salama.
Habari za siku nyingi tu.
Ah, salama alhamdulillah.
Alhamdulillah, naam.
Naam.
Sihaba, nashukuru babu.
Je?
Umefanya jambo kweli kweli.
Naam.
Gari inafanya kazi kikawaida.
Naam, barabara. Inshallah.
Inafanya kazi kikawaida. Je, mama?
Ndio.
Vipi, salama huko?
Salama vipi, hujaja au ndo umekasirika kwa shughuli?
Hata sijakasirika, nimefurahi nayo baba kweli kweli.
Shughuli ghafla ghafla, eh? Ghafla ghafla, usikasirike nayo eh?
Nimefurahi nayo harusi. Hata sisubutu.
Naam, ni habari babu.
Asalama.
Ehe.
Asalama hapa mimi naona sina ukaaji. Kwa hivyo hali yenyewe ninavyoiona mimi nataka nitoke.
Unaokaje eh?
Sio tulikuwa tunajua we kama unakuja.
Utoke eh? Naam.
Sasa ndo namwambia Laki hapa wataamua papikwe kitu gani. Sasa umesemaje?
Mimi naona bora papikwe hiyo hiyo biriani. Mazali mama akishasema ipikwe biriani basi na ipikwe, isiwe ugomvi bure. Maana hakuna la kugombana hata moja.
Huyu mamako hapa hana amri. Wewe kushasema papikwe sembe, patapikwa sembe tu kwa pwe sana.
Sembe nasema halipikwi, nina haki humu ndani ya nyumba.
Sasa mimi usinitolee ukali.
Itakuwaje hii leo?
Mama, mama, kidogo kidogo. Mama, huyu mkwevo au hulijui hilo jambo?
Ah, baba mko wangu huyo.
Eh? Haya babu. Vipi haya mambo babu?
Mimi mambo yenyewe ndo manake ndo imekuwa ndo kama hivi.
Hii ndo ile ndoa bila desturi ilivyo. Kikiri kikiri unapocha pale pale unaoa hata hamwambizani anakuja hapa. Unaona babu? Sasa una shauri gani?
Sasa ndo
Eh?
Lakini mie babu sikuyajua.
mimi
We mjukuu wangu humo wala usilie, kosa langu mimi.
sasa na babu na mie ndo sikujua hivyo hivyo, kwa sababu mimi huyu mtoto nimemuona nikampenda, nikasema pale pale nimuoe, na mimi ndo mtu wa safari.
Kosa langu mimi mjukuu wangu, we hayo si yako.
Sasa
Umesema kwamba kesho nasafiri lakini
sasa mimi nitafanyaje tena? Sasa usilie, ndo mambo.
Usilie, usilie mjukuu wangu.
Sasa mimi hapa la kufanya bwana, mimi sina uamuzi wote. Imekuwa hali yenyewe ndo kama hivi.
Aha, sasa hali babu. Babu we mtu mzima stahamili eti we mwanamume eti ala.
Mimi naona
Manake mimi ndo sina mimi
babu, mimi naona bora niache.
Sivyo babu,
sasa, lakini mke wangu namtaka
Sasa wewe bora uache vipi mambo haya?
Mimi naona bora niache.
Uache tena?
Maana naona hatusikilizani, hatufahamiani, maana amekuja mambo ya glucose hapa, mambo ya hina, wala
Na kwa bahati wewe tutakuwa hatufahamiani kweli mwenzangu baba, kwa heri natoka. Hilo ulijue mwenzangu.
Bora. Toka mama. Vipi? Mbona kwa hivi tena?
bora mimi anache babu.
Ngoja ngoja mjukuu wangu, ngoja.
Bora mimi anache.
Na.
Heri nusu ya shari babu, bora anache. Maana ndo matatizo ndo kama hivi mwenyewe umeyaona.
Haya babu, una shauri gani?
mimi bwana. Nasemaje babu? Wewe ndo babu,
Nakubali.
na hili jambo na mimi itakuwa nimechangia, kwa sababu harusi huyu mtoto kumuona tu mimi nikaambiwa akishamaliza shule, mimi mwenyewe nikampenda, umenifahamu?
Sana sana. Kishamaliza. Kweli kweli. Na
Hapo hapo harusi nikasema mia nioe leo, kesho kutwa mie nasafiri, ndo nikamua na ukasema kwamba mimi nilikuwa sijui kama ana wazee wake huyu bibi, imekuwa kama manake kama ibilisi tu.
nasafiri umesema ndio lugha uliyotumia kweli.
Hilo jambo lenyewe bwana, wallahi imekuwa siku moja, lakini kama ibilisi tu bwana, ibilisi tu wallahi. Sasa mimi sikujua. Sasa mimi faida ya ndoa bila desturi ndo nimeiona leo, nimeiona.
Sasa pana shauri gani tena babu? Ushaiona eh?
Na kwa kweli mimi sasa siwezi kuishi naye huyu mtoto, hata kama nampenda vipi, kwa sababu nitamgombanisha na wazee wake.
Barabara. Kweli.
Ndo keshatoka sasa yule mama, umenifahamu?
Keshatoka, keshatoka.
Lakini yeye kama anaamua aachwe, na mimi ni radhi nitamuacha.
Babu, kuachwa mtu hashawishiwi. Sikwambii hivyo, anashawishiwa kuoa.
Hujanishawishi, mie ni radhi na ndugu yangu huyu ni radhi fi dunia wal akhira.
We uradhi mwenyewe? Uradhi?
Mambo nilokufanyia, najua juzi nimekupa lori, lori nimeinunua ile inafika gharama yake shilingi milioni 4 yako, utatumia na mjukuu wako.
Sasa ndo nastaajabu jambo hilo itakuwaje? Kweli? Milioni 4.
Utumia na mjukuu wako, hakuna matatizo yoyote. Na mimi hivi sasa ninatoka nakwenda kutengeneza mambo ya safari. Mimi kesho nakwenda Nairobi, lakini nani Bahati atoe vitu vyake taratibu, anachokiona hiki changu hiki kakipenda tu achukue. Mimi ni radhi na udugu wetu uko hapo hapo. Bahati, umesikia? Mimi nimekupenda na ninataka kuishi naye, lakini sasa hali ya mambo ndio imekuwa namna hivi.
Mimi nimesikia.
Kwa hivyo sasa tustahamiliane, heshima, udugu. Na pana kakwambia habari ya embe, kazungumza mambo ya embe mbichi.
Sasa mimi ndo nataka vipi mambo haya?
Embe mbichi kwa ninavyojua ndo ndugu yangu na ndo tushachanganya damu, na nafikiri uchumi upo tena.
Na wewe ndo unataka kuondoka. Ndugu yangu. Bara nishafahamu. Nishafahamu.
Asante Bahati, usihuzunike, usisikitike.
Nishafahamu.
Hii ndo accident wanaita accident. Tuwe radhi, mimi ni radhi fi dunia wal akhira, udugu wetu uwe hapo hapo. Mimi sasa babu nakwenda, siachi kupita, mimi nakwenda zangu tena, we utayamaliza haya.
Na usiache kupita nyumbani lakini babu eh? Usiache kupita nyumbani. Haya.
Asante sana.
Babu, jambo moja, gari tutafutie.
Na ya kuja kuchukua vitu, nitaileta gari, nitaileta gari, nitaileta gari.
Ndo anatengeneza tengeneza. Haya.
Mimi natoka basi Bahati, eh.
Haya, haya, asante sana.
Haya, asante.
Sasa mjukuu wangu, habari ndo kama hizi zilizopita na si za kuomba, matokezeo ilikuwa hajulikani. Sasa we funga funga, jalia si riziki yako mambo yaliyopita, la riziki yako utapata lenye kheri na wewe.
Mungu atanipa riziki yangu yenye kheri na mimi.
Ha, sasa funga funga wewe, mimi niko nje hapo kwa tayari nasubiri gari kabisa eh?
Sawa, naenda kufunga funga.
Haya haya haya.